Karibu sana katika kipindi cha Afya Bora na Kipato Imara. Mada yetu leo itakuwa ni naongea na wale ambao wenye changamoto za afya lakini hawataki kuchukua hatua. Wako wenye changamoto za afya ya uzazi, akina baba wenye changamoto za kupata shida katika mkojo, wenye changamoto za kurudia tendo, lakini pia wenye changamoto za kusikia maumivu katika sehemu zao. Na wako kina mama ambao wana changamoto za kutokwa na ute mchafu, na wako kina mama ambao wana changamoto za kupata UTI zisizoisha, lakini pia wako kina mama ambao hawapati ujauzito. Wewe unaisikia video hii na wewe unaitazama, chukua hatua ndugu yangu. Kuacha kuchukua hatua na kupata ushauri wa kitaalamu utakaokusaidia ili kuweza kuondoa changamoto yako uliyokuwa nayo, unasababisha tatizo lako kuwa kubwa zaidi. Si kwamba unakwepa au unaacha kumfaidisha yule atakayekupa huduma, isipokuwa unafanya tatizo lako kuwa kubwa zaidi. Kama ilikuwa upate virutubisho vya kusaidia kuondoa bakteria wabaya ambao wako katika sehemu za mji wako wa uzazi kwa gharama ya shilingi 45,000. Sasa hili tatizo utakapoliacha kutoka katika stage 1 ambayo ni kutumia virutubisho vya kusaidia kuondoa bakteria ambao wako katika mlango wako wa uzazi, yani dikriza. Nini kitakachofuata baada ya wewe kuacha kuchukua hatua? Baada ya wiki ya kwanza mpaka wiki ya sita, hii changamoto inavuka na inapanda zaidi katika kuingia kwenye mji wa uzazi zaidi, kwenye uterus. Hapo ndio changamoto zingine zinapoanza kutokea, ikiwemo matatizo ya kuanza kupata uvimbe katika kizazi, ikiwemo matatizo ya kuanza kupata fangasi na uchafu unaotoka katika kizazi, ikiwemo kuanza kuwa na ute unaokausha chupi, ikiwemo changamoto zingine nyingi sana. Lakini hii yote inasababishwa na nini? Kwa wewe kuacha kuchukua maamuzi. Unasikiliza, unafanya kama story, alafu unapotezea. Dadangu, mama yangu, haunipotezei au haumpotezei anayekupa ushauri, bali unajipotezea afya yako kwa kutengeneza changamoto hiyo kuwa kubwa zaidi, ambayo inaweza kupelekea kuwa na changamoto ya kupata mtoto, usipate kabisa mtoto, ukapata ugumba. Inaweza kupelekea kuwa na changamoto ya kupata shida ya kutokwa na uchafu katika sehemu zako za siri usioisha. Lakini pia inaweza kupelekea kuwa na harufu mbaya katika sehemu zako za siri, changamoto ambayo haitaweza kuisha. Lakini pia inaweza kusababisha ukakosa kabisa hamu ya kufanya tendo kwa kudharau tu hatua ambayo ulitakiwa kuichukua kwa kupata virutubisho vya kusaidia sehemu zako za mlango wa uzazi. Na wale kina baba ambao wanalea matatizo, changamoto unaiona inaanza, unapiga simu, unatuma message, unapata ushauri, lakini hutaki kuchukua hatua. Nini kinatokea? Changamoto inatoka stage 1 kwenda stage 2. Changamoto za wanaume ziko aina tatu. Kuna erectile dysfunction, kuna premature ejaculation, lakini pia kuna libido problem. Mtu kutokuwa na hamu kabisa ya kufanya lile tendo, mtu kushindwa kurudia tendo, lakini pia mtu kuwahi kufika katika tendo. Hizi changamoto zinaweza kutibika katika stage ya kwanza kwa kupata virutubisho ambavyo vikakusaidia kuweza kuizuia hii hali isianze kuota mizizi. Sasa unaacha kuchukua hatua ya kwanza, pengine ulitakiwa upone kwa hii ofa ya kupata X-Power Coffee ya shilingi 50,000 tu. Unaiacha changamoto inakuwa kubwa. Nini kinachotokea? Changamoto yako inatoka kwa kupona kwenye X-Power Coffee 50,000 na kwenda katika virutubisho vingine ambavyo vitakugharimu zaidi ya 300,000 ili uweze kupona. Kubwa kuliko yote, unatengeneza athari katika mfumo wako wa mji wa uzazi. Ziko athari katika mji wa uzazi wa mwanaume na ziko athari za mji wa uzazi wa mwanamke. Hata kama zitapona, hazitakuwa au vile viungo havitakuwa na usalama kama vilivyokuwa mwanzo kabla havijawa na tatizo. Hili lazima ulijue. Kwa hiyo usisubiri changamoto hiyo kubwa ndio uanze kukimbia. Yaani maana yake usisubiri tairi lako la gari liweze kuwa limeisha upepo ndio unaanza kujiuliza wapi utajaza upepo, wakati huna tairi ya spare. Kiungo hakina spare. Kiungo ni kimoja tu, hakina spare. Kwa hivyo kitunze vizuri kiungo hichi ulichokuwa nacho cha uzazi, utaishi nacho kwa muda wa miaka 50, 60, 70, 80, Mungu atakapokujalia.
Kiungo hichi hakina spare. Kwa hiyo ndugu yangu, wale ambao wanaosikia video hii na wale ambao watakaoona video hii, umepata ushauri katika afya yako ya uzazi, umepata ushauri katika jambo lolote la afya, chukua hatua. Usipotezee kwa kusema ngoja nimpotezee huyu mtu kwa sababu kanipa ushauri, nimempotezea. Hasara anaipata wewe, hasara unaipata wewe, kwa sababu aliyekupa ushauri kapata faida ya kusikiliza jambo lako, lakini pia ameweza kukupa ushauri ambao utakusaidia, ambao ni maridhawa. Kashafanya kazi ya Mungu. Ushauri ni kazi ya Mungu, kashaifanya. Sasa wewe ambaye unaona kwamba huyu mtu amepoteza muda wake ukapotezea, unapotezea wewe, kwa sababu changamoto yako itakuja kuwa kubwa kuliko hivi ilivyo na itakugharimu kuliko hivi ilivyo, na inaweza isipone tena ikishavuka katika zile steji za awali za kuiwahi. Hizi kensa tunazoziona, hizi tezi dume tunazoziona, huu tasa na ugumba tunauona, watu kushindwa kushika na kuzalisha, vyote hivi vilitokea kwa watu kupotezea changamoto zao katika zile steji za awali na kuona kwamba watamfaidisha sana mtoa huduma, lakini mwisho wa siku wao ndio wanapata hasara zaidi kwa kupata changamoto ambazo zinaweza kuwagharimu maisha yao yote. Leo naishia hapa tu. Chukua hatua ndugu yangu, hata ya kwanza, angalia ni gharama gani ya kwanza unaweza ukaitumia katika virutubisho awali vitakavyoweza kukutoa katika hiyo steji ya kwanza kwenda steji ya pili. Unataka kwenda safari, lakini safari yako unayotaka kwenda hauna nauli uliokuwa nayo yote. Nenda safari kwa vituo. Toka hapa mpaka Mbezi, lipia 1000. Toka Mbezi nenda Morogoro, nenda kwa vituo. Kwa hivyo anza na steji ya kwanza ya kutibu changamoto uliokuwa nayo ili usifuge maradhi, na Waswahili wanasema mfuga maradhi kifo humuumbua. Leo naishia hapa katika kipindi chako cha afya bora na kipato imara. Langu jina nisiwe mchoyo wa fadhila kukutajia. Naitwa Mbaraka Mbwambo, ni mtaalamu wa afya, lishe, michezo, mazoezi, lakini pia ni mshauri wa afya. Unaweza kunipigia simu kupitia namba zangu unazoziona hapo chini ili niweze kukupa ushauri maridhawa utakaokusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali za afya yako. Muda na wakati mwingine tunasema afya bora na kipato imara. Asante.